Ni aje?
Poa poa.
Uko fiti?
Ah, kabisa mwanangu.
Ala, siku mingi.
Ai, kabisa ni kawaida tu.
Eh, manze umelosti.
Eh, mishe mishe tu hapa na pale.
Eh, maisha ikoje?
Ah, maisha tu kawaida mwanangu, mipambano.
Eh, ndugu yangu kupotea si poa.
Ah, ni kawaida. Lakini nipo bwana Ah, si sana kazi mishe mishe tu, lakini yupi huyu tena?
Umepotea sana. Unakumbuka ule jamaa? Ule jamaa ulimletanga kwangu nikampatia hela.
Ndio namfahamu huyo.
Huyu jamaa bwana hajai nirudishia hela zangu.
Vipi kwani vipi?
Sasa alipotea na pesa zangu ulimleta kwake. Sasa mimi ndo najua ndio uko naye.
Lakini mwanangu bwana, unajua alikuwa mkora mkora pale mbele.
Hata unaletaje mtu mkora kwangu, unajua ni mkora unamleta kwangu nimpatie hela zangu.
Lakini mwanangu huyo jamaa alikuwa ameniambia ameacha ukora yani.
Unajua nilimpea hela mingi sana.
Ah bwana, lakini kuna mahali mimi nafahamu yupo bwana.
Ako wapi pande gani?
Na huwa anajua sehemu zake, huwa anakaa mahali fulani kwa mitoni mitoni hivi.
Mhm.
Lakini pale mahali bwana hatari bwana.
Wewe fanya hivi brother, mimi nakupa masaa 2.
Vipi?
Masaa mangapi? Kwa sababu huyu jamaa nilimpatia milioni 6.
Mawili bwana. Milioni 6 hiyo.
Ya, nakupa masaa 2. Hiyo masaa 2 ndugu yangu usipoleta huyo jamaa utaniona mbaya. Utaniona mbaya ndugu yangu na siku ubaya, utaniona mbaya. Sawa.
Unapoa baridi baridi. Awe mwanangu bwana, wewe kidogo kidogo, ai kidogo mwanangu bwana.
Ah, long time man.
Ai, ai bwana mwanangu bwana.
Eh, umelost bwana.
Uko fresh lakini. Ai mwanangu mimi niko bwana.
Niko poa. Eh.
Nakwambia nimekuona nimefurahi. Ah, nani mwanangu nikueleze ujue.
Eh.
Unajua yule jamaa ni tuwaga Kevo yule best yako yule.
Kevo.
Kevo ya.
Eh.
Yule mwana kwa yule jamaa anakuwaga na baba sana Marvin huyo. Huyo sasa jamaa macho nne. Huyo jamaa bwana sasa kuna mahali bwana. Kuna jamaa nimekutana naye. Ni mzito ni rafiki yangu. Umeona?
Mm.
Alafu huyo jamaa sasa naye ni rafiki damu. Sasa kidogo kuna alichukua bwana kitu kama milioni 6 yule jamaa sita bwana. Kevo amechukua milioni 6 yule bigi anakuwaga mzito yule jamaa mwili mwili hivi ujue.
Hebu rudia.
Milioni 6 mwanangu, mimi namaanisha milioni miti sita bwana, mwanangu, miti sita bwana.
Ati?
Ndio, yule jamaa mzito unamjua yule jamaa anakuwaga na hela hela hivi.
Kwanza ngoja kwanza. Wewe unajua milioni ama unasema tu milioni?
Mimi nakueleza milioni bwana mwanangu, milioni miti mita ndio mita bwana mwanangu.
Ati Kevo milioni 6.
Ameipa naye kichaka. Unajua yule jamaa mwili hivi mwili mwili hivi. Yule jamaa anakuwa na daudau hivi.
Eh.
Huyo sasa bwana.
Kevo ni best yangu, angekuwa na hiyo pesa lazima angenichapia bana.
Lakini sasa yule mzito anasema nimkopesha mita 6 bwana. Jamaa anasema amehepa naye kichaka, alimwambia sijui ako na shida wapi, sijui kwa ako na mashida.
In short ulikuwa unataka aje?
Mimi wanakuwa nataka nikwambie ule mzito amenipatia masaa mangapi? Mawili, masaa hivi. Niwe nimepata huyo jamaa amerudisha hizo hela. Na sasa wewe tu ndio unajua penye naweza mpata.
Sasa wewe bro, hii ni Nairobi, unasikia?
Mwanangu bwana milioni mita sita bwana.
Hii ni Nairobi, unajua? Wewe umechanuliwa, ulikuwa na dread na ukachanuliwa na kichana, umesikia?
Ndivyo mwanangu, sijapinga lakini wasubiri kwanza Madrid. Na tunaongelea mita 6 alafu masaa 2 mwanangu.
Masaa 2.
Ndio wani nami nimepewa masaa 2 huyo jamaa ameapa kabisa atanimaliza huyo.
Uko na ngapi?
Mimi sina nini, natoa wapi wani sina chochote mwanangu, yani mambo sina.
Kama huna kitu enda ukae na mamako. Hii ni Nairobi. Na hii ni Nairobi, ukikopesha mtu pesa inafaa ujue unamtafuta na pesa. Mimi siwezi nikakuonyesha tu mtu alafu ati nitoke hapo bure. Wewe mtu kama hana pesa atumie pesa yote.
Ah, sasa
Ana utafutaje mtu kama huna pesa? Hii ni Nairobi. Sasa nikakutafutia mtu bure. Mtu ni mjinga wapi huyu?
ukifikiria vizuri utanisaidia. Kumbuka ni mita 2 bwana, mita 6.
Hiyo pesa huwezi ukaipata kama huna kakitu, kaa na mama yako.
Rada niambie mtu wangu.
Wewe unajua Kevo?
Huyu Kevo mwili mwenye anazunguka kwa hii barabara huyu.
Ule wa kifua hivi.
Huyu akifua mia huyu anajifanyanga wa bouncer huyu.
Eh.
Wewe namjua namfahamu mani.
Jamaa alitoka na mita 6 bwana. Mita 6.
Unajua sikuelewi vizuri, unajua mita ya miguu ama ya kupima ama si nini. Mita ni unamaanisha mita gani unamaanisha?
Yaani milioni 6.
Vile unaongea unajielewa kweli wewe? Milioni
Sita.
1 2 3 4 5 6 6M.
Na kuna jamaa namtafuta na huyu jamaa ni kama anaweza toka kitu, unaona? Tutampata aje?
Hiyo ni hela mani, hiyo ni pesa mingi. Eh.
Fanya hivi, huyu jamaa tumuitishe ngiri ngapi? 10. Tupitishe 10.
Bana, milioni 6 mtu hata anavaa toe kama 50,000. Hiyo ndio pesa ya maana tunaweza tafuta mtu. Unajua hiyo ni kifo my friend.
Alafu tugawane 25 25.
25 25.
Ah, mimi najiamini, wewe unajiamini?
Ah, unajua kwa mkono mimi unitambui man.
Tufanye hivi, tutafute the hunter.
Jose.
Eh, Jose.
Eh?
Jose ndiye amepewa 2 hours apate huyo mzee.
2 hours.
2 hours.
Sasa tumeongea karibu dakika 20 imeisha.
Ah, na sisi watu wa nduthi tunajulikana, tunaitisha tu order, pikipiki zote zinakuja, tunasaka mzee tunashika.
Sasa kitu iko usifanye hivi, sisi tuende tutafute Jose.
Na huyu jamaa tumdanganyishie aliiba nduthi ndio tumpate haraka.
Haraka.
Eh, sawa tafute Jose.
Jose ndio kitu ya